Na popote pale ulipo nchini Tanzania, mtazamaji wa ITV, karibu katika Shamba Lulu, kipindi mahususi kabisa ambacho kinakupa nafasi kuweza kuangalia masuala mbalimbali yanayohusiana na kilimo. Na tunapozungumza kilimo, tunaweza tukawa shambani ukaweza kuona mazao mbalimbali ya kilimo, lakini pia unaweza ukaangalia masuala mbalimbali ya ufugaji, na hapa tutakuja kukuonyesha mambo mbalimbali ambayo yanahusu ufugaji leo, na siku nyingine unapata nafasi ya kuweza kuangalia masuala ya kilimo cha shambani kile, unaweza kuona mazao mbalimbali. Na moja kwa moja leo tumetembea katika shamba hili ambapo unapata nafasi ya kuweza kuona kuku wa kienyeji, kuku wa kienyeji ambao kwa hakika kama unavyokuona, tuweze kuona utaratibu wa kuweza kuwafuga kuku hawa. Wanaitwa kuku wa kienyeji, lakini namna gani bora ya kuweza kuwafuga, yote utaweza kuyapata katika kipindi hiki cha Shamba Lulu leo hii. Na moja kwa moja ngoja nikiingia ndani hapa niweze kuongea na mtaalam ambaye anawahudumia kuku hawa. Na sasa nimeingia ndani hapa katika shamba hili nakutana na mtaalamu ambaye anahudumia kuku hawa. Bwana Shija,
Naam, naam.
karibu tuzungumze kidogo rafiki yangu. Mambo vipi?
Salama kabisa, nzima kabisa.
Labda ungewaambia watazamaji sasa hivi ambao wanatazama hivi sasa, kwanza tuko wapi hapa?
Hapa tupo Ngoi Farm Center, maeneo ya Mbezi Makabe, Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Mbezi Makabe.
Naam, naam.
Na tunapozungumza kwanza ni daktari kwa awali tulizungumza ukaniambia Ashija ni daktari wa mifugo na ndio ambaye anawahudumia kuku hawa, wakati mwingine kuweza kuangalia afya zao na namna gani bora ya kuweza kuwakuza katika shamba hili. Kama unavyoona mtazamaji, kuku ni wengi na tumeingia hapa kama ulivyoweza tangu wamefunguliwa, na sasa hivi hapa atatueleza mtaalam kuku hawa katika shamba hili wako wangapi?
Tuna idadi ya kuku 350.
Hawa ni 350.
350 tunatumia kwa ajili ya breeder. Na tukisema breeder kwamba ni kwa ajili ya mbegu. Kwa hiyo lengo kubwa la kuwepo kwa hawa kuku tu ni kwa ajili ya kupata mayai kwa ajili ya kutotolesha vifaranga. Lakini hao tumewatenga madhumuni wakiwa na kusudi kwa ajili tu ya kutoa mbegu.
Tunawaona wako kwa sababu tunaona katika hatua hii wako ni wakubwa, hatuoni vifaranga vyenyewe viko wapi. Tangu wanakuwa hawa mliwachukua katika hatua gani, au mliwazalisha hapa hapa kwamba tangu mayai wakatotolewa na kufikia hatua hii?
Tulianza kwa kukusanya mayai kwa wafugaji kutoka vijijini. Tuliweka oda mayai, tukawa tumekusanya kwa wafugaji ambao tunaamini kwamba kuna mbegu ambazo ni kubwa kwa ajili ya kupata kuja kuzalisha sisi huku mkoani, huku Dar es Salaam. Lakini haya mayai kwa asilimia kubwa yote yametoka mikoa. Sasa tumetoa Tabora, tukaja tukatamisha kwenye incubator kwa kutumia mashine za kisasa, ndio tukawa tumewapata hawa kuku. Kwa hiyo wamekuja wakiwa kama ni vifaranga, vifaranga ambao wana siku moja. Tumewalea hadi wakakua hapa. Kwa hiyo sasa hivi hapa wanavyoendelea hapa, wapo kwa ajili tu ya kutupa sisi mayai ili tuweze kutotolesha vifaranga vingine, vikiwa ni kukizi labda kwa ajili ya kuwauzia wateja wetu pamoja na kuuza mayai kwa wale watakaokuwa wanahitaji.
Na kwa nini unasema mayai tu? Kwa sababu naona kuna kuku wa aina gani hapa walioko hapa? Ni kuku wa mayai tu au na maana naona kama na majogoo hivi au labda macho yangu.
Okay. Dhumuni kubwa kwa sababu tumeongelea kwamba kikawaida kuku ambao umetarget kwa ajili ya kupata mayai kwa ajili ya utotoleshaji au kwa ajili ya mayai ambayo unataka kwa ajili ya kazi kubwa sasa kama ya kuuza vifaranga, ni lazima mayai hayo yawe na majogoo. Ndio maana yakuwepo haya majogoo kwa ajili ya kuunganisha mbegu. Nafikiri hapo tukiingia kwenye mambo ya genetic, nafikiri unaweza kuelewa kwamba kuna lazima tunahitaji mbegu za kiume na mbegu za kike ili tuweze kupata mayai ambayo
Naam. Hawa kuku tunaoona ni pure wa kienyeji, kwa sababu kuna watu wengine wanafanya wanachanganya, yani kuku wa kienyeji na wa kisasa, wanapata wale kuku wanasema chotara.
kabisa.
Hakuna chotara, maanake mikuku yenyewe imeshiba shiba. Utatuambia siri ya kuku hao kushiba namna hii. Kuku wana kilo na kuku hapa mkubwa mwenye kilo nyingi ni yupi? Lakini ukija tukija kwa kwanza kwa swali langu ambalo nimeanza kukuuliza, unaweza kutuambia nini kuhusiana na hii? Kuna chotara ama ni kuku wa kienyeji kwa 100%?
Okay. Kwa asilimia kubwa hawa kuku ambao tulipochukua tunaamini kwamba ni mayai ambayo yametokana na kuku pure wa kienyeji. Lakini kwa sababu ya of course kwa saizi kwa nchi yetu hii tunakuta wakati mwingine kuna tendency ya kuingiliana, kuna inbreeding. Ndio maana unakuta wakati mwingine hauwezi kukuta wakati mwingine ukapata mayai ambayo yako sahihi. Lakini kwa kuangalia tu kuku, ukimwangalia of course unaweza ukazilisha kwamba kabisa kuku wanaonyesha ni kienyeji. Kuku ambaye ni mchanganyiko, ni kuku ambaye ni wa kisasa, unaweza kumtofautisha. Kuna utofauti wake wa jinsi ya kumwangalia au umbile lake tu jinsi lilivyokaa, lakini kwa figa kubwa unavyomuona kuku wa saizi wanataga.
Maumbile yenyewe unaona kwamba ni bado ni kuku ambao ni wadogo kabisa. Siri kwamba ni tofauti na kuku ambao ni wa kisasa, ukimwangalia tu umbo lake ni kubwa, hata kama akiwa ameshafikia ule muda wa kutaga. Hawa kuku bado ni wanaonyesha kabisa ni maumbile ambayo ni ya kuku pia ambao ni wa kienyeji.
Na wako wanatutunda, unaona ni marafiki wameshazoea hata kwa sababu kuja kuangalia hapa katika hali ambayo tunaona, hebu tuweze kutuambia kwa mtu ambaye anafuga nini anatakiwa afanye ili kuku hao wakue na kufikia hatua kama kuku hao tuliko nao hapa.
Kikubwa ambacho tunachokiangalia katika ufugaji wa kuku inategemea sasa kwamba labda mfugaji kawaida kama akiingiza vifaranga, kikubwa kinachoangaliwa sasa ni katika matunzo. Kuku wanahitaji matunzo na wanahitaji uangalizi wa hali ya juu sana, kwa sababu muda wote unatakiwa uangalie magonjwa ya kuku au ndege yote. Kikawaida hakupi taarifa kwamba leo anaumwa au inakuwaje. Kwa hiyo ndio ukaribu tu wa kumwangalia kwamba kuku anaendeleaje, hasa hasa kuangalia tuna mfumo mzima wa chakula unachowapa, unakuwa unakikagua chakula ni aina gani, kuzingatia kwamba kuku anapofikia stage ipi wape chakula kipi na vitu gani vinavyotakiwa kuongezwa, kinga pamoja na matibabu mbalimbali yanayohitajika kwenye kuku.
Tuchukue wakiwa wadogo, yani kuanzia pale wadogo, wakiwa wadogo matunzo yake yakoje, wanapoanza kukua hatua ile ya kati na mpaka kuku kufikia hatua hii hapa kama ambao tunaona hapa.
Okay. Kikawaida kuku utapopokea labda vifaranga, kuna wafugaji wengine ambao wanatofautisha. Mfano kama kuna sisi tumesema kwamba tulichukua mayai kutoka mkoani tukawa tumewatotolesha hapa. Kwa hiyo matunzo ya kwetu yatakuwa tofauti na kuku ambaye labda anatotoa yeye mwenyewe mayai, inatofautiana. Sisi tulipofikisha mayai yetu hapa, tulipototolesha kutoka kwenye mashine ile siku ya kwanza tuliwapokea, tukawa tumeandaa sehemu kwa ajili ya kuwapokea. Kuna sehemu ambayo nitaonyesha mara baada ya kutoka hapa, ambapo tunajaribu kwamba tumetengeneza kama bruda ndogo ambayo tunapotoka vifaranga tunawafikisha kwa ajili ya kuwalea hapo atakapofikia umri wa kutoka nje kwa ajili ya kwanza kujitegemea.
Ngumi. Hebu sasa, hebu tuambie kwa tangu asubuhi mpaka je, tumezoea kuku hao wa kienyeji huwa wanaachiwa watu wanaenda wenyewe wanatafuta chakula huku na kule. Katika hali ya kuwa confine ya kuwatengenezea sehemu uzio kiasi kwamba wasiweze kutoka kwenda sehemu nyingine, utaratibu wao wa chakula ukoje na mnafanyaje fanyaje kuanzia asubuhi mpaka ile jioni?
Kama tunavyoelewa ndugu mtangazaji, kwamba kikawaida kuna mifumo mingi ya ufugaji kuku. Kwa sisi tumeamua kutumia mfumo huu wa nusu huria au kwa kitaalamu wanaita semi intensive, kwamba ni mfumo ambao unakuwa kuku unawafungulia labda asubuhi, jioni wanarudi kulala, lakini wanakuwa bado kwa kwenye eneo ambalo kwamba lina uzio linawazuia wasitoke kwenda sehemu tofauti. Tofauti na mifumo mingine ambayo inakuwa ni huru, kwamba mfugaji atawachia kuku, watazurura, wataenda kutafuta vyakula, jioni watarudi. Sisi lengo kubwa la kufanya hivi, kwanza linatusaidia kujua kuku maendeleo yako vipi, kama ni kuku mgonjwa utambaini haraka. Vile vile katika kuwahudumia vyakula ambavyo tunavyowapa labda vyakula vya ziada, inakuwa ni rahisi kugundua kwamba kuku yupi ambaye anaonyesha maendeleo vizuri na kuku yupi ambaye anahitaji msaada kwa ajili ya kumwezesha ili aweze kutoa mazao ambayo tunayotaka sisi.
Kwa kawaida kuku ukimwachia tu muda wote anakula tu. Kwa hiyo hata hapo ukiwacha kwenye chakula ambacho umewekea muda wote atakula mpaka jioni, hivi hapo hapa anakaa anakula tu.
Kabisa.
Anaendelea kula tu.
Lazima wale hapa hapa.
Yani mfululizo ule wa kula, yani atakaa atakaa atakula tu mpaka jioni ukimwacha hapa, au anaweza katoka kachoka anapumzika kidogo.
Yeah, kikawaida kuku akishashiba yeye mwenyewe kabisa anajua kwamba huu sasa kimenitosha kwa muda huu, ataenda kupumzika. Kama ni maeneo ya kivuli, tumeachia eneo kabisa kubwa ambalo tunaachia kwamba wawe huru kuku. Kwa hiyo wanaweza baadhi humo wanazunguka kutafuta madini mbalimbali ambayo yako huku chini.
Wanajua wenyewe wanafukua.
Wanajua wenyewe jinsi gani, kwa sababu ni kuku ambao ni wa kienyeji. Tofauti na kuku ambao angekuwa ni kuku wa kisasa, kila kitu sasa anakihitaji wewe umhudumie. Na maana kama ni madini lazima kwa muda mwafaka utamhudumia.
Hebu tuamke tuangalie, kwa sababu ukiangalia nani hapa, hebu angalia hizi senyenge hizi ambazo umewekea urefu huu, au kuku au ni ndege na anaruka.
Naam. Okay. Sawa sawa. Kabisa.
Sasa mnasema mnapowazuia katika namna hii hawezi akaruka akaondoka akaenda sehemu nyingine.
Yaani kama kawaida unajua ndege wakati mwingine nao ndege kama ndege wana tabia ya usikivu, na wakishazoea mazingira ambayo wanayoishi, kikawaida huwa hawapendi tena kutafuta mazingira ambayo sio rafiki kwao. Wameshaona kabisa kwamba toka wamelelewa hapa, mazingira hayo wameshayazoea humu ndani. Kwa hata kama akiruka tu kukaa labda juu eneo la juu hapo, lazima hawezi kutoka tena kwenda nje kule, atarudi.
Na kwa sababu hamna kuku wa jirani na wenyewe wanaokuja kutafuta fursa hapa ya kula.
Ukiangalia kikawaida sisi shamba letu hili unaona kwamba ni shamba ambalo limezungukwa na fence pote.
Naam.
Kwa hiyo tumetenga kuna unit mbalimbali kwa sababu tuna wafugaji wa aina mbalimbali humu ndani, tukiachana tuna ufugaji wa kuku.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ulinzi wetu na kwa kulinda mifugo yetu tumeamua kuweka fence hii ni kuzuia na mwingiliano wa magonjwa mbalimbali kutoka kwa
Hebu tuje tupe utaratibu wa kulisha. Alafu kwa sababu tulikuwa tumekaa hapa, lakini naona tulikuwa tumekaa kwenye sehemu, naona kama tulikuwa tumewazuia kuku hawa, na ndio sehemu ambayo naona wanapata chakula chao.
okay. Okay.
Hebu tuelezee kuhusiana na mifumo ya chakula ambayo mmewekea katika shamba hili.
Okay.
Yeah.
Kikawaida sisi, ndugu mtangazaji, kama unavyoona hivi ni mfumo tu ambao sisi tume udesign huu. Sasa kwa ufugaji wa kisasa tunahitaji kwamba tumeweka hizi fida ndefu tukiwa na maana kwamba kuku wote watakapokuwa wametoka katika mabanda yao wafike wale hapa. Unaona? Ukiangalia kama jinsi tulivyo design hapa, unaona kwamba chini kuna sehemu ambayo umeona kwamba kuna hii plastiki ambayo hii ndio fida inayobeba chakula chenyewe. Alafu kwa juu tumefunikia mbao. Hivi vyote vina maana kubwa kwamba hii itakuwa ni kwa ajili ya kubeba tu chakula ambacho tunachokivaa, lakini hapa kwa juu kuna mfuniko ambao umeona kwamba tumefunika kwa mbao.
Sawa.
Lengo kubwa la kuweka huu mfuniko, tunazuia magonjwa kama vile kwa sasa kuku sana wanapata na magonjwa mengi.
Lengo la
Mfano kuku akijisaidia kwenye chakula anachokula, kuna magonjwa ambayo wanapata magonjwa ya bakteria, unaona. Kwa hiyo hapa tumeweka hivi tukiwa na maana kubwa kwamba tunazuia magonjwa kama vile typhoid, coccidiosis, kwa sababu hiki yeah, wanapata typhoid.
Wanapata typhoid pia.
Wanapata typhoid. Ndio maana unaona kabisa lengo la kuweka hii mbao ni kuzuia kwamba kinyesi wanachojisaidia wakipanda, endapo atapatikana kuku labda akapanda juu ya fida, asiweze kudondoshea kinyesi ndani ya chakula. Kwa hiyo kile chakula kinabaki kuendelea kuwa safe. Unaona? Ndio maana lengo kubwa la kuweka huu ubao kwa ajili tu ya kuzuia kinyesi kisidumbukie ndani ya fida.
Masanja, wewe ni daktari wa mifugo, mnahakikishaje kwamba kuku hao wanaepukana na magonjwa, na unajuaje? Kwa sababu kuku mara nyingi kuna mgonjwa ule unaitwa mdondo, sio wanasema ule ukiingia kuku huwa unawakumba kuku wengi na kuku wengi huwa wanakufa.
Kabisa.
Mnafanya nini katika kuhakikisha kwamba mkigundua ugonjwa umeingia mnachukua hatua gani ili kuku wote wasishambuliwe? Na je, kumeshawahi kutokea hali hiyo ya kuku kushambuliwa na ugonjwa kama huo, na hatua gani ambazo mnazichukua?
Okay. Kikawaida unajua magonjwa ya kuku mara nyingi sana huwa tunasema kwamba mfugaji kikawaida anapokuwa anaanza kufuga, ndio maana tunashauri kiutaratibu apate kidogo maelezo ya mtaalamu kwa kuhusiana na mambo ya ufugaji, kwa sababu katika ufugaji wa kuku mara nyingi sana watu kinachowakwamisha na unakuta kuku wengi wanapata na hiyo hali ya magonjwa ambukizi kama mdondo unavyoona, labda gumboro au ndui. Hiyo inasababishwa yote na kutokufuatilia ile program ya chanjo, kwa sababu kuku unapomfikisha huwa na utaratibu wake wa chanjo. Labda kwa haraka haraka tu ukizielezea nikizichukua kwa haraka haraka nikijaribu kuzigroup kama tulivyotaja, kwa labda kuku unapomfikisha akiwa na wiki moja inatakiwa apate chanjo ya Newcastle. Mara baada ya kufikia wiki ya pili anatakiwa apate gumboro. Siku ya 21 unampa tena Newcastle. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba unapata ile protocol nzima ya kuwapa chanjo hawa kuku. Kwa hiyo tunaangalia kwamba mfugaji kikawaida anapokuwa anaingia kwenye kufuga, sio tu kikawaida aingie tu kwa labda kwa kukurupuka. Mara nyingi sana wanapata wafugaji hasara kwa sababu hawazingatii, hawajui mifumo mizima ya utoaji chanjo kwa hawa kuku.
Kuku kama huyu anaweza kana kilo ngapi? Huyu hapa, huyu.
Kikawaida kama huyu kuku, sababu sisi tumekwambia kwamba tuna lengo kubwa kwetu hapa ni kwa ajili ya kupata mayai, kwa ajili ya utotoleshaji wa vifaranga. Haturuhusu sana wanenepe. Kuku unaweza kumwachia akanenepa akafikisha hadi kilo 5. Nategemea sana ufugaji wako kwanza yani unamwandaa katika staili ipi. Ukimwandaa kwa staili ya nyama, kuna jinsi tunavyotumia formula ya kumbadilisha. Kwa hiyo kuna vyakula ambavyo vinaongezeka hasa sasa vikiwa kwa ajili ya kumnenepesha. Unaona? Kwenye uchanganyaji wa vyakula huko kuna vitu vingi ambavyo vinaongezwa sasa, kama vyakula ambavyo ni vya protein, kwa sababu huwa vinamboost sana mashudu haya. Lengo kubwa ni lakini
Kwa nini mmemkata mkia? Mkia anamnyofoa manyoya.
hapana. Hii ni kawaida tu kwa kuku wanapokuwa jinsi wanaendelea kukua, huwa wana tendency tu wakati mwingine unakuta haya manyoya yanatoka, au unakuta wakati mwingine kama kudonoana. Huwa tunasema kuna kuku wengine ambao wana tabia za kudonoa wenzake.
Watu wengine wanaweza kuwa na wasiwasi, wanasema kwa sababu kuku wa kienyeji kawaida huwa ukimsogelea anakimbia kimbia, lakini hao tunaona wako karibu.
Okay.
Okay.
Wako karibu na sisi kama wale kuku wa kisasa, ili kuweza kumtoa watu wasiwasi kusema mbona wale kuku kama wale wa kisasa. Kwa nini yani wamezoea watu kiasi hiki, yani imekuja hivi?
Okay, yeah.
Tuko jirani hivyo wanaruka kama huyo anatusogelea kabisa.
Unajua kuku au ndege yote, nafikiri ukikaa muda mrefu na ndege au mnyama yote, kuna tendency ya ile ya kukuzoea. Unaona? Mfano sisi nimekuambia kama tokea awali nilivyokuambia kwamba tumepokea kama mayai, tukawa tumetotolesha, kwa hiyo tumeanza kuwalea wakiwa kama vifaranga.
Yeah.
Kwa mazingira ya kuwahudumia katika mfumo huu, ingekuwa kwamba labda tungetotolesha au baada hapo tukaachia tu wakawa na wazura, ingekuwa vigumu kwa sisi kusogeana nao kama hivi unavyoona.
Wanajua kabisa chakula kiko hapa, lakini kwa nini wanapekua pekua tena?
Kabisa.
Unaona wanatafuta chakula, wanapekua kwenye mchanga tena kule.
Okay.
Chakula kiko hapa na kimemwagika kingi tu.
Okay. Sasa ndo unakuja sasa kuona utofauti kwamba kuku wa kienyeji na kuku ambao ni wa kisasa, unaona? Kwa sababu kuku wa kisasa huwezi kuniambia kwamba hata ukiwa kama umemfungulia kwa mfumo kama huu atatoka ataenda kuhangaika kutafuta chakula kama style ile pale, unaona? Ile pale wanaenda kutafuta, nimekwambia baadhi wanapenda wakati mwingine kutafuta minyoo au madini ambayo ni ya chumvi chumvi kule, wanaenda kuyatafuta kule kwenye mchanga. Lengo kubwa wanavyofukua hivyo ni kwa ajili ya kutafuta hao minyoo wadudu wadudu wadogo wadogo kwa ajili ya kuongeza protini kwa upande wao wenyewe.
Dr. Masanja, naona kuna hizi pipe. Hizi pipe kwa ajili ya nini? Kwa sababu tukija kuona mmetengeneza zimekwenda hivi zimezunguka katika eneo lao lote ile hapo. Hizi pipe kwa ajili ya kitu gani hasa?
Huu mfumo unauona huu tunaita ni hizi ni automatic drinker. Kwamba tunaamini kabisa kwamba kunakuwa na connection ambayo tumetengeneza sisi ambao tukifungua maji kule yanashuka moja kwa moja. Tofauti na drink ambazo tumeshazizoea za kawaida hizi ambazo tunaweza kuweka maji tu kuku akaendelea kunywa pale. Lengo kubwa la kufunga hizi drinker tunasema kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuzalisha sasa mbegu ambazo tunazoziona sisi
Mnajua wakati gani wanataka kunywa maji?
kwa sababu unajua kwamba ndio maana tukisema maana kuna hii ni maana ya automatic drinker. Tunachokuwa sisi tunachokiangalia ni ule uangalizi kwamba maji yameingia ya kutosha kwenye hizi pipe, then tunaweza tukafunga na kufungua. Unaona? Mfano kama sasa tunaweza tukafungulia haya maji kuku akapata ndani ya nusu saa. Ina maana kabisa tunaamini kwamba ukipata ndani ya nusu saa tunaweza tukaacha hata kama gap tena la
Na wenyewe wanajua kabisa wameshakula, wameshiba, wanahitaji maji.
wanahitaji maji.
Hebu fungulia maji, mwambie mtu atufungulie maji.
Okay. Michael, naomba ufungulie maji kidogo hapo.
Hebu tuweze kuona maji, mtazamaji, maji yanafunguliwa sasa ili tuweze kuona inakuwaje, yanafika kwa haraka kiasi gani pindi yanapofunguliwa, ili tuweze kuona na namna gani ambavyo wanakunywa haya maji.
Okay.
Hawa wengine unaoona hapa tayari wanakunywa maji hawa katika pipe hizi, unaona yanakuja. Atakapoteremka zaidi, huenda hawa wote ambao wako huku pia wanaweza ukaja katika eneo hili na kuanza kunywa hayo maji. Na inachukua muda gani? Maanake mbona kama naona kule huku yanatoka zaidi na yanatoka kwenye kiwango gani?
No,
Njoo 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 Mike. Yanatoka kwenye kiwango gani kama hivyo tunavyoweza kuangalia hapa. Tutakuja kwenda kwa sababu wengine bado wanaendelea kula na, lakini naona maji yanatoka. Huwa yanatoka kwa au hivyo vitone vitone tu kama ambavyo tunaona sasa hivi.
Okay. Yani hii automatic drink ya kikawaida unapokuwa unafungua tu kuku mwenyewe anajua kabisa, kwa sababu unavyoona kama saizi hapo maji yanashuka kwa seli kama tone. Lazima kuku atajua kwamba tayari kwamba maji yameshafunguliwa. Kwa hiyo kitendo anachokifanya yeye ni kuja tu kugusa tu hii nipo yanatoka maji.
Akigusa kile yanatoka.
Ndio maana hayamwagiki.
Kwa hiyo sio kama yanamwagika tu yanakuja moyo.
Ndio maana tukasema kwamba hii ni automatic, kwamba akigusa lazima maji yatatoka.
Okay. Na hiyo sayansi nani yani wamefundisha vipi? Ajuaje kama ukigusa hicho hapo maji yanatoka?
Okay. Yaani kikawaida unajua kwamba mfano kama sasa hizi umeona tumefungulia tu kuku wenyewe wakawa wamekimbilia. Umeona kwamba kuna tone ilikuwa inadondoka au tu ile sauti ya maji kupita kwenye hizi pipe. Tayari kuku wameshajenga ile hisia kwamba maji tayari yanapita kwenye hizi pipe.
Ile hisia. Unaona wengi wametokana, tunakuja huku wenyewe wanaenda kule, unaenda hivyo wanakwenda vile. Na mtazamaji, unaona sasa tofauti sasa kati ya ile kukamata kuku namwekea kigudulia cha maji au unamwekea maji pembeni anakunywa, ama unamwekea sijui pembeni nini anakunywa, lakini hapa anadonoa tu tayari mifumo ya maji inatoka na anakunywa maji, anadonoa tu kwa kudonoa pipe hizi ambazo zimepita hapa. Ni mfumo ambao umetengenezwa rasmi kabisa kwa ajili ya unyweshaji kuku maji, na tunaona namna hii. Lakini kuna wakati mwingine mnawapa hivyo kwa njia ya kienyeji, achana na hii hapa ya kitaalamu ambayo mmeibuni.
Okay. Kikawaida labda inapotokea labda dharura kama labda tunataka kutoa chanjo, kwa sababu hatuwezi kuchanganya kwenye tenki ambalo lina maji ya lita 1000 tukaweka chanjo ambayo inaweza ikaharibu maji yote. Kama tuna lengo la kutoa chanjo au kwa dawa, tunaweza tukatumia kwa temporary, kwa muda mfupi tu, lakini wanaendelea na system yao kama kawaida.
Kwa nini na tunaona kama kuna mifugo mingine, kuna bata kule upande wa pili kule tunaona kama kuna bata. Utaratibu wa bata na kuku ukoje? Manake hao wote ni ndege na wao naona huku hawafiki, na aina ya chakula ambacho wanakula ni sawasawa na wanachokula kuku hawa. Na vipi wao utaratibu wao ukoje? Naona wako peke yao kabisa kule na wametengewa beseni ile la kunywa maji.
Kama hakika kama nilivyotangulia kuambia ndugu mtangazaji kwamba shamba letu lina mifugo aina tofauti na kuku.
Bata inakuwaje?
Kwa hiyo na bata nao ni mmoja wapo ya mifugo ambao walioko hapa. Tuna ndege wengine kama njiwa, kuna bata wa kawaida, bata wa kienyeji, bata bukini, wote hao ni jamii ya ndege. Kwa hiyo shamba letu kusema kwamba lina nanili ndio kuwepo na hivi vitengo mbalimbali, tuna lengo kubwa kwamba tutofautishe katika ufugaji. Mtu yote atakapokuja labda kutaka kupata mafunzo mbalimbali labda kuhusiana na ufugaji wa kuku, ufugaji wa bata, apate katika sehemu yake. Ndio maana unaona kwamba sisi tumeamua kutenga hivi. Kuna partition unazoziona kuku hawaingiliani na bata kabisa.
Kwa nini?
Hawaingiliani kwa sababu sisi tumeona hivi huduma za bata ni tofauti na za kuku.
Na kuku.
Kwa sababu jinsi unavyomkea bata ni tofauti na jinsi unavyomkea kuku.
Tutaenda mtazamaji kuweza kuona, tutaingia kwenye bata baadaye ili uweze kuona na wenyewe tofauti yao ikoje ufugaji wa bata na kuku, sababu tumezoea kwa majumbani tunaweka pamoja wakati mwingine. Sasa kama kuna tofauti ya kuku na bata, tutaangalia namna gani tunaweza tukaona hiyo tofauti ipo wapi katika mifumo hii. Sasa tumekuja kuona mifumo ya chakula, tumeona magonjwa ambayo yanaweza kawakumba kuku na tumeona namna ambavyo mnaweza kuweza kuwalinda. Saa ngapi kuku hao wanafungiwa?
Kikawaida sisi kuku tunafungulia inapofika tu saa 1 kuku ameshafunguliwa, ameshatoka kwenye mabanda. Kwa hiyo sasa ina maana sisi saa 12 tumeshaamka, tumeshafanya kama ni usafi humu wakiwa ndani ya mabanda yao, ili tuepushe vumbi, kwa sababu vumbi nao tunajua ni tatizo kwenye kesi labda za magonjwa ya kuku. Kwa hiyo tunaamua kwanza tukiamka asubuhi sana mapema ile, tunahakikisha kwamba usafi umeshafanyika ndani ya mabanda yote na vyakula vyote vimeshawekwa katika fida. Kwa hiyo kinachofanyika tu kuku ni kuwafungulia tu ile mida ya saa 1, wanakuta kila kitu kiko mahali pake.
Chakula cha kuku, chakula gani ambacho wanakula? Ukija ukiangalia hao sasa wanaokula, chakula gani ambacho mnawaandalia? Ni aina gani ya chakula na ni chakula bora na kwa nini chakula hicho?
Kikawaida kama nilivyotangulia kusema awali kwamba katika kumlea kuku inategemeana kwamba unamlea kwa madhumuni yapi. Sisi tumesema kwamba tunalea kuku kwa ajili ya kupata mayai. Kuna stage za utoaji wa vyakula, kwa sababu kifaranga unapompokea lazima apate chakula chake, tunaita kwamba ni starter. Kuna umri wa kutoka labda anapotokea tu siku ya kwanza ile anapotoka kwenye mashine au kwa mama hadi mwezi mmoja, kuna chakula ambacho anachokula ni starter. Ikitoka hapo mwezi wa pili na kuendelea, kuna chakula chake ambacho tena wanakipata. Hadi walipofikia saizi hapa kuku na waona hawa wako katika stage ya wanakula chakula ambacho ni cha utagaji ambao tunakiita ni layer. Kuna layer concentrate tunatengeneza, wanakuwa wanaila kwa kipindi, na wakati mwingine tunawapa tu layer ambayo tumeitengeneza katika ratio ambayo ni nzuri.
Ndio huo mchanganyiko tunataka tufahamu ni mchanganyiko namna gani. Kwa hiyo hata mtu ambaye yuko nyumbani anatufuatilia hivi sasa aweze kuona anafuga kuku, lakini chakula gani bora ambacho kuku ambaye amefikia hatua hii hapa anapaswa kupewa.
Okay. Yeah. Hapo tunavyosema kwamba kwenye chakula chetu kikubwa kilichobeba kwenye ratio kuna tunachanganyia pumba pamoja tu na paraza, mahindi paraza haya ili kwa ajili ya kutengeneza wanga. Tunaongeza mashudu kiasi kidogo, tunaongeza kuna hizi layer premix kwa ajili ya kuwasaidia katika swala zima la utagaji. Tunaongeza madini ikiwemo mifupa, damu. Vyote hivyo vina lengo kwamba kuna huwa tunatumia damu za mifugo kwa kawaida.
Damu ya nini?
Lakini kwa upande wetu kama kwenye shamba letu, hivyo vitu vyote sasa tumejaribu kuvipunguza. Hatutaki sasa kufuga katika mfumo ambao wa kutumia sana vinilishi ambavyo vinatoka sasa chemical kutoka madukani.
Kwenye maabara.
Ya. Tuna vyakula ambavyo tunajaribu sisi kuchanganya kwetu hapa. Tuna mfumo mpya wa kilimo sasa ambao tunakiita Azolla. Kwa hiyo inatusaidia sana katika ku fill gap ya protini. Azolla ni chakula tu ambacho ni majani tunakuwa tunachanganya kwenye chakula chao, wanakipata, wanakula. Lakini sasa hapo tunawapa kwa wiki tunaweza kuwapa mara tatu.
kutokana na jinsi tunavyotaka kubusi. Lakini kikubwa sana ambacho kinachohitajika kwenye kuku ni kuwapa vyakula ambavyo ni wanga, protini na madini kwa ajili ya kuimarisha tu ile mifupa yao ili wawe na utagaji imara.
Imara. Sasa tuje hapa, naona kuna gorofa alafu kuna kayai kamoja pale. Yako mawili matatu. Sawa. Hebu tueleze kuhusiana na banda. Kwa sababu tumezoea kwenye mabanda mengi ya mifugo huwa kunakuwa na utitiri, hasa kuku. Mnawezaje kuzuia hali hiyo kwa kuku hata kwa watu ambao wanawahudumia?
Kikawaida kwetu hapa tunachokiangalia swala zima ni usafi. Unajua magonjwa ya utitiri au wadudu wa aina yoyote labda wanaovamia kuku, unajua inatokana na mazingira jinsi usafi unavyokuwa unaboresha katika sehemu ambayo wanapolala. Sisi tunachozingatia sasa ni kikubwa ni usafi. Ndio maana unaona kwamba kuku wetu ni vigumu kushambuliwa na utitiri. Ukiangalia banda letu kikawaida tulivyojenga, tumejenga katika mfumo ambao ni wa relation mbili, kwamba kuna partition katikati, kwamba kuna level ya juu na chini.
Kwa nini?
Lakini yote ukiangalia haya tumeweka kwamba kuna wavu chini ambao kwamba kuku hawezi hata kikanyaga kwamba adumbukie labda chini. Kuna space ambayo tunaacha kwamba kinyesi anachojisaidia tunahakikisha kwamba kinadondoka chini kule kwa ajili ya kutoa kama uchafu. Na ukiangalia kama chini kule tumeweka kuna turubai, ukiangalia kwa chini kabisa unaona kwamba kuna turubai kwa mbele huko, nafikiri utaliona. Kwa hiyo uchafu ukishajaa kwa chini kule, sisi tunachofanya tunavuta tule turubai, tunakusanya ile mbolea tunaenda kuimwaga. Kwa hiyo ndio maana tunafanya kwamba sisi uchafu ambao unaotoa kuku, labda kinyesi kinachotoka kwa kuku akikutani na kuku kabisa wenyewe. Ndio lengo kubwa ambalo tumeweza sisi kucontrol.
Aha. Kwa mara nyingi wale wanao wafugaji wa nyumbani huwa mara nyingi kile kinyesi au ule uchafu ambao unakuwepo wakanyaga tena na nini yanasababisha kuzalisha hivyo viroboto, sio utitiri na vitu kama hivyo.
Kikawaida kama tunavyosema ndugu mtangazaji kwamba unajua viroboto wengi ukiangalia kama labda wafugaji ambao wengi wanafuga, kuna tendency ya kuweka malanda au mabaki haya ya pumba za mchele. Kuna wengine unakuta mfugaji kwamba anapokuwa anatoa zile nanili pumba zile za mchele, haangalii kwamba kusafisha kwamba lazima atoe ile afanye usafi vizuri au apulizie dawa kwa ajili ya kuzuia labda kama kuna vimelea vyovyote ambavyo vinaweza kuibuka pale. Lakini wafugaji walio wengi unakuta kwamba ana malanda, akitoka kule anakuja kurundika tena malanda juu ya malanda yaliyokwisha kubadilika kuwa mbolea. Kwa hiyo lazima tu kwa tendency hiyo utakuta lazima hao wadudu wataanza kuzaliana, kwa sababu wadudu hao wanavutwa na uchafu.
Kwa nini umeamua kutengeneza katika partition hivi huku juu na chini?
Okay, lengo la shamba letu kwamba hapa sisi tuna pia wafugaji wengi kama tunavyosema, tukizingatia kwamba na mmiliki wa shamba naye kama hivyo ni mtu ambaye anazingatia kwanza matumizi makubwa ya space. Kwa hiyo kikubwa hapa sisi tulichoangalia ni kumaintain kwamba space tupate maeneo mengi. Tunafuga katika eneo dogo lakini tuwe na vitu vingi tunavyofuga kwa wakati mmoja. Ndio maana tukaweka hii partition ya gorofa kwamba tukiwa tunaweza kwamba kuku wengine walale chini huku na wengine walale juu.
Na wanajijua wanaolala chini wanajijua sisi wa chini, na wajua wanajijua sisi wa juu.
Kabisa kabisa. Ikishafikia tu muda wa kulala, yeah.
Kwa hiyo juu anakuja anapata, au wakati mwingine aliyokuwa mjini anaweza kukuta wakati mwingine yuko juu.
Lakini lazima tu ile lesho utaikuta imebaki pale pale, haiwezi kubanana.
Imebalance. I say. Ufugaji wa kuku bwana. Kuku hawa ni wa kienyeji. Na kama ambavyo unaweza kupata maelezo haya kutoka kwa mtaalamu wetu daktari wa ambaye anahudumia mifugo hii, Masanja. Naona katika utagaji kwenye vibanda tumeona machache, lakini mtazamaji unaona tunaongea hapa kuna yai limetagwa sasa hivi wakati tunazungumza hapa. Yule hapa. Alafu kuku mwana anapenda sana watu. Yaani tangu tuko hapa tukaenda kule. Kwa nini?
Kwa sababu tu ya mazingira kwamba wamezoea kuishi na watu ndani, tayari wameshajenga ile tabia ya kuwazoea watu.
Ngoja niokote yai hili. Naam, yai limetagwa yani muda si mrefu hapo. Alafu na huyu kuku amekuwa kama rafiki tangu nimeingia yuko na sisi tu. Kila unapoenda anakusogelea karibu kabisa. Huenda tunaweza tukaondoka hiyo. Asante sana. Ukija kuangalia yai hili limetagwa sasa hivi. Katika utaratibu huu inakuwa kwa siku mnaweza mkota mayai mangapi ambao huku mkiwa mmewachia wanakuja kula ukiacha kule bandani? Naam.
Kikawaida unajua kuku wa kienyeji wana utagaji ule, sio utagaji ule wa kama kuku wa kisasa. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo. Unaweza leo ukakota labda kama ni mayai 100, wakati mwingine ukuta yaka drop ikafikia labda 50, ikafikia hadi wakati mwingine hata 20.
Kwa siku.
Ikafikia 20, yakaja tena yakarudi yakafikia tena idadi ile ambayo ilikuwa ina. Kwa hiyo utagaji wa kuku wa kienyeji kwa sababu wana ile kuachia ile interval, Kwamba wanaamini kwamba wenyewe ni kipindi kama cha kuatamia. Lakini kwa sababu sisi hatuatamii, tunapokonya yale mayai, kwa hiyo atakaa atapumzika kwa muda huo, kama ni muda wa wiki moja ataendelea kutaga.
Faida ya kuwanyang'anya mayai, yani anapotaga unalichukua na ile ambayo akiwa nalo tu analiona analitamia, inakuwaje?
Unajua, ndio maana tunasema kwamba ukiangalia kwamba kiufugaji ufugaji biashara, tunaangalia kwamba sisi hatutaki kuku walalie mayai.
Yeah.
Ndio maana tunapenda kuwapokonya ile mayai ili apate muda mdogo tu wa kupumzika, sili endelee tena kutaga. Kwa sababu kuku wa kienyeji kikawaida ukiendelea kumwachia mayai yakiendelea kuwepo vile vile, lazima atahitaji kupata muda wa kuyalalia yale mayai.
Aha.
Lakini ukimpokonya lazima tu ataangalia kwamba kila akirudi sehemu alipoacha yai hakuna yai, lazima atajenga tule mfumo, atapumzika kama ni siku kadhaa, ataendelea kutaga. Kwa hiyo sisi tunapokonya tunapeleka kwenye mashine tunataga.
Shija Masanja, wewe ni daktari wa mifugo na ndio ambao unahudumia mifugo hii hapa katika eneo hili. Tunapozungumza hivi sasa, kwa watazamaji ambao wanatazama na ni wafugaji, wangependa kufahamu chanjo, kama kuna chanjo yoyote ambayo mifugo inatakiwa ipate, hasa kuku, chanjo namna gani?
Kikawaida kuku unapokuwa au vifaranga unapokuwa unavipokea huwa vina utaratibu wake wa chanjo hadi kufikia hatua ambayo jinsi wanavyokuwa wanaendelea kukua katika maisha yao. Tunapokuwa tunavipokea tunaamini kwamba kwenye mashine au katika utotoshaji wa kuku, kuku anatoka yai linakaa ndani ya incubator kwa siku 21 hadi 23, unakuta mayai yote kama kwenye incubator yameshaanguliwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba akishatoka kwenye mashine ile, lazima kwa siku ya kwanza kuwapokea, lazima tuwapokee kuja kuyamudu mazingira mapya. Kwa hiyo lazima kutakuwa na maandalizi, waliokuwa wamezoea kwenye mashine au kutoka kwa mama zao waje wakute sehemu ya husika. Ndio maana tunakuta kwamba kuna kitu ambacho tunakiandaa kama kinaitwa brooder. Brooder ni sehemu ambayo tunaolelea vile vifaranga. Kwa hiyo tunaitengeneza, huwa kuna design tofauti tofauti, lakini kwa wafugaji wengi tunashauri tunatengeneze brooder ambazo ni za duara. Nitakuonyesha mfano mdogo tu ambao tunabaki brooder fupi ambayo tumejaribu kuitengeneza, ambao tunatumia, huwa inatofautiana ukubwa kutokana na mazingira na idadi ya vifaranga vinavyokuwepo.
Cha swala la chanjo sasa.
Okay. Ikaenda kwenye chanjo sasa tunakuwa hivi. Tumeshawapokea vifaranga siku ya kwanza ile. Tunapowapokea kabisa tunaamini kwamba tunakuja kuwakaribisha katika mazingira mapya. Lazima tutawapokea kama wanatoka umbali mrefu. Kuna glucose huwa tunawapokea kwanza na glucose hizi za kawaida tu, iwe ya binadamu au ya vifaranga kabisa special yenyewe tunawapa. Hilo tukiwa na lengo kabisa kwamba kuwatoa katika stress, yani stress walizotoka nazo mazingira yale kuja kumudu mazingira mapya. Unaona?
Na mnapa katika mfumo wa namna gani?
Kwa tunawapa kwenye maji kwa sababu vifaranga tu anapotoka ana uwezo wa kula. Kwa hiyo tunaamini kabisa kumwekea kwenye maji lazima atakunywa, na kama kwenye chakula tunaweza kumwaga kidogo, anaweza kadonoa donoa akaipata.
Kwa hiyo ndio chanjo hiyo.
No, hiyo ni mapokezi ya awali, ndio tunaenda sasa kwenye mfumo mzima na mtiririko mzima wa chanjo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo tukishampokea hiyo siku ya kwanza tumeshampatia hizo glucose na nini. Kuna vitamin atakunywa kutokea siku alipopokelewa. Akishamaliza kutumia maji ya glucose ataenda hadi siku ya saba. Siku ya saba sasa ndio anapoanza mtiririko wa chanjo zake. Kwa sababu hatutaki kumwacha akiwa pale kutoka akiwa na siku ya kwanza hadi kuendelea, lazima awe na matunzo ambayo yanahitajika kwa umakini zaidi. Wengi wanachemka kwa sababu ya kumwandaa akiwa hapo awali. Unapompokea lazima kuku vifaranga anatoka anakuwa na vitovu. Kwa lazima uje umkaushe vitovu. Wengi wanakuja kupata matokeo mbeleni kwamba kuku anaanza kuugua kwa sababu maandalizi yalikuwa hafifu huku mwanzoni. Kwa hiyo tunawapokea.
Chanjo ipi ambayo anapata?
Kuna dawa ambazo tunawapa kama antibiotic wanapokuwa wanafika. Mara baada ya kupokea glucose wanakunywa hizi dawa kwa ajili ya kukausha vitovu. Kuna hizi Noxovital, hizo ni moja wapo antibiotic ambazo tunazozitumia. Wanaenda hadi siku ya saba. Siku ya saba tunawapa chanjo ya kwanza ambayo ndio chanjo inaitwa Newcastle. Au kwa kitaalamu mwingine wanaita watu ni mdondo. Tunakinga na ugonjwa huu wa mdondo. Kwa hiyo wanakunywa hiyo siku ya saba. Wakishakunywa siku ya saba watatulia tena hapo, watatumia maji kama ni ya vitamin tu au ni maji plain watayatumia hadi siku ya 14. Siku ya 14 tena tunatoa chanjo inaitwa gumboro. Tunaendelea na gumboro siku ya 14. Kwa hiyo ukitoka siku ya 14 tunatoka tena hadi tunaelekea hadi siku ya 21. Hizo ni intervals zote ambazo tunaziweka kwa ajili ya chanjo. Tunarudia chanjo tena hii ya Newcastle ambayo tulitoa siku ya saba, tunarudia siku ya 21. Tukiwa na lengo kwamba hatukuwa na uhakika kwamba vifaranga wote labda walikunywa maji siku hiyo wote wakapata ile chanjo. Kwa hiyo tunarudia kujihakikishia tena siku ya 21 tunawapa. Kuna wafugaji wengine kama unapenda kuhakikisha kabisa tena, wengine unaweza kurudia tena siku ya 28. Ukairudia tena hiyo Newcastle. Baada ya hapo sasa tunasubiri kuku wetu wanapofikia umri wa mwezi mmoja na wiki mbili, tunawapa chanjo ya ndui. Baada ya kufikisha mwezi mmoja na wiki mbili tunawahi, kwa sababu ukipata wakati mwingine kwenye ndui tunapata kwamba kikawaida chanjo ya ndui inatolewa akiwa kuku ameshafikia umri wa vifaranga wamefikia umri wa miezi mitatu. Lakini tunawahi kwa sababu saizi ndui inawahi kuingia.
Ndio maana unakuta sisi tunawahi mapema kuwakinga mapema wakiwa na mwezi mmoja na wiki mbili. Baada hapo tena tunaruka hadi kufikia miezi mitatu tunarudia tena ile chanjo ya ndui. Hiyo yote ni kuzuia tu kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa, wakati mwingine ugonjwa unawahi kuingia kabla ya chanjo ile kama jinsi intervals zinavyotaka kufanyika.
Ufugaji wa namna hii unaonekana ni gharama. Sasa kwa kuhudumia kuku kiasi hicho, mtu anaweza akatumia kiasi gani kwa idadi ya kuku ambao wako hapa? Hapa kuna kuku 350.
Kikawaida ndugu mtangazaji, tunavyosema kwamba yani hali gharama za mwanzoni haziepukiki. Ndio maana tunashauri kwamba wafugaji tu wajibane kwa kipindi cha mwanzoni, kwa sababu chanjo hizi sasa zinazokuwa na gharama ni zile chanjo ambazo chanjo labda kama ni ya ndui, lakini chanjo zingine zinakuta hazizidi gharama ya 6,000, zinacheza zote kwenye chini ya bei. Kwa hiyo una kuku kama una kuku 500 au 300 utaacha kuwachanja kwa sababu ya 6,000. Lazima uweke kinga mapema ili usije ukapata hasara mbeleni. Kwa hiyo mfugaji kama ameweza kununua vifaranga hivyo vyote, hana budi tu kugharamikia chanjo ya 6,000 akawapa kuku wake. Hiyo ni kujiwekea kinga kwamba asije akapata matokeo mabaya mbele ya safari yake. Ndio maana tunashauri wafugaji wapende tu kuzichanja chanjo mwanzoni kabla maambukizi hayajaingia, kwa sababu ugonjwa ukishaingia ni mara nyingi sana hizo chanjo zinatoka ni magonjwa ambayo ni ya virus. Kwa hiyo ni vigumu sasa kuya control, huwa yanatupa shida kidogo kuyatoa katika kipindi hicho. Ndio maana tunapenda wafugaji wengi sana wazifuate chanjo ingali bado maambukizi hajaingia.
Na mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, mambo ni mazuri. Asanteni sana, na naamini mmefuatilia hatua kwa hatua namna ya kufuga kuku hawa wa kienyeji. Kuku wa namna hii mpaka akafikia hatua hii anapitia taratibu mbalimbali ambazo mtaalamu wetu Bwana Shija Masanja ameweza kutueleza namna gani bora ya kuweza kufuga kuku mpaka ukapata kuku mzito namna hii. Na kama ambavyo umeweza kuona kuku hawa wamefugwa, wanafugwa kitaalam, na kama unataka kuwa na idadi kubwa kama hii na namna bora ya kuweza kuwahudumia, inabidi ufuate hatua kwa hatua kama ambavyo umeweza kutufuatilia katika kipindi hiki tangia mwanzo mpaka hivi sasa ambapo tunafikia tamati. Ni yangu matumaini kwamba utakuwa umepata darasa la kutosha kabisa na umeweza kuona namna bora ya kuweza kufuga aina ya kuku walio katika shamba hili ambao tumelitembelea siku ya leo katika Shamba Lulu. Asante sana, hadi wakati mwingine, mara nyingine tena. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, mtaalamu wangu alikuwa ni Shija Masanja. Labda unawaambia nini watazamaji ambao wanatazama hivi sasa, hasa wanaopenda kufuga?
Okay. Kwa wafugaji wote ambao wanapenda kujihusisha na ufugaji, kikubwa ambacho ningeshauri, napenda niwashauri waone wataalamu kwanza kabla ya kuingia katika swala zima la ufugaji, wapate maelekezo ya kitaalamu ili waweze kufuga pasipokuwa na hasara za ufugaji.
Naam. Naam.
Ndio kikubwa ni hicho tu, wajaribu kuona wataalamu kabla ya kuingia katika swala zima la ufugaji.
Hapo ulisema tuko wapi?
Tuko Ngoi Farm Center, iko Makabe Mbezi.
Makabe Mbezi, Dar es Salaam. Na unahitaji eneo linaweza kuwa kama kubwa kiasi gani katika kuweza kufuga ile hasa ambalo la kuku,
Okay. Kikubwa tunachokiangalia kwamba labda ni idadi, kwamba mfugaji wenyewe ndio maana tukasema kwamba lazima aonane na mtaalamu ili ajue kwamba ni idadi kiasi gani ya kuku anataka kufuga, aelekezwe kutokana na idadi ya kuku anataka kufuga.
ili aweze kushauri? Na mtazamaji, hatuna la ziada, tunakuaga moja kwa moja kutoka Shamba ni Lulu, na mwisho wa kipindi hiki ndicho mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine tena cha Shamba ni Lulu. Wa kipindi kijacho utaona ni nini ambacho tutaenda kuangalia, ila tutakuwa shambani tuangalie mazao ama tutarudi tena kwenye mifugo. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, asante sana kwa kuwa nasi, na nimepata zawadi hapa ya kitu hiki naondoka nacho leo hii katika Shamba ni Lulu. Asante sana, mimi nakushukuru sana.
Karibu sana.
Tunaweza tukatoka kwa huko, sio?
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz. Kipindi hiki kinapatikana kwenye tovuti ya www.itvpopote.com.